Pengine nawe ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakijiuliza kwa nini wana uke mkavu. Leo nitakupa sababu 4 za msingi zinazosababisha wanawake wengi kuwa na uke mkavu. Sababu ya kwanza ni upungufu wa homoni aina ya estrogen kwenye mwili wa mwanamke ni kichangio namba 1 kuweza kuwa na uke mkavu. Sababu ya pili ni kunyonyesha, hasa kipindi cha uzazi. Sababu ya tatu, hii inaweza kuwa ni baada au kabla ya mzunguko wa hedhi kwa mwanamke yeyote yule. Kipindi hiki mwanamke anaweza kuwa na uke mkavu. Mwisho au nne, kupoteza msisimko ama hisia za kushiriki tendo la ndoa. Hizi ni kwa sababu mbalimbali za kimaisha, hali inayopelekea wanawake wengi kuweza kuwa na uke mkavu. Kwa hiyo kwamba sababu hizi ni baadhi tu ambazo asilimia kubwa zinasababishwa na maambukizi katika via vya uzazi, au tunaweza kusema ni infection, ambazo ndiyo chagizo kubwa la wanawake wengi kuweza kupoteza misisimko au kipindi kile cha hedhi ambacho kinasababishwa na maambukizi ya via vya uzazi. Lakini pia matibabu yake yanaweza kupatikana kwa kumpatia estrogen cream mwanamke yeyote na kumpatia vilainishi, ambazo hapa asilimia kubwa huwa na washauri kuweza kutumia dawa aina ya Femicarr ili kuweza kusababisha kuweza kuwa na uke mkavu. Asilimia kubwa ya wanawake huweza kupata maumivu, wengine kuto kujisikia hali nzuri katika sehemu zao za uke, lakini hii yote inasababishwa pia na infection za aina mbalimbali.